Majasusi wa Iran wanasema kuna mpango wa Israel wa kutaka kuanzisha vita tena dhidi ya Iran, na hii ipo kwenye hali ya utayari kamili. Chanzo kimoja cha habari cha Iran kimesema kwamba utawala wa Israel unataka vita viendelee na rais wa Marekani Donald Trump anaonekana kupinga hilo jambo. Moja kati ya jambo ambalo linaonekana ni mpango wa Israel kutaka kuendeleza vita dhidi ya Iran, lakini ni rais wa Marekani Donald Trump ambaye amewaambia Israel kwamba hawapaswi kuendelea na mpango huo wa vita. Hata katika mkutano wao katika usiku wa Jumanne, rais wa Marekani Donald Trump amemweleza waziri mkuu wa Israel juu ya kuachana na mpango wa vita kati yake na Iran. Chanzo hicho ambacho hakikutajwa jina kimesema Iran inautathmini mkutano kati ya waziri mkuu Benjamin Netanyahu na rais wa Marekani Donald Trump kwamba hautakuwa tofauti na mashauriano yao yaliyofanywa kabla ya vita vya siku 12. Utawala wa Israel unataka vita na tunashaka kwamba Trump hawezi kukubaliana nalo kama alivyozungumza. Sisi pia tuko katika hali ya utayari kamili, kimebainisha chanzo hicho. Chanzo hicho kimeongeza kuwa Iran inaichukulia mikutano yote hiyo kuwa ni ya hila kwa sababu kila kitu kimeshafikiwa tangu mapema, ikikiashiria ombi la hivi karibuni la Marekani la kufanya mazungumzo na Iran. Chanzo hicho kimesema ikiwa Trump anaamini kwamba baada ya kufanya mashambulizi ya kijeshi dhidi ya mpango wa nyuklia wa Iran kufikia makubaliano ya kidiplomasia na wao, basi ni mfanya mapatano mzuri. Lakini kwa mujibu wa chanzo hicho, katika mazingira ya wakati wa vita hakukuwa na fursa ya kufikia amani, na ni mara baada ya kuivuka awamu hii ndipo tunaweza kufikiria amani, kimeeleza chanzo hicho. Katika vita vya kulazimishwa vya siku 12 vilivyoanzishwa mnamo Juni 13 na utawala wa Israel dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, ulimwengu ulishuhudia uvamizi wa kijeshi ulioanzishwa na utawala huo wa kijinai, huku ukipewa msukumo na uungaji mkono mkubwa kutoka Marekani. Hata hivyo, katika jibu na mapigo makali yaliyofuata mara baada ya uvamizi huo, vikosi vya ulinzi vya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran vilifanya mashambulizi yaliyolenga shabaha kwa umakini na wa kiwango cha juu na kuviteketeza vituo muhimu vya nyuklia, vya kijeshi na vya miundo msingi ya viwanda vya utawala wa Israel. Hata hivyo, katika jambo ambalo wachambuzi wa mambo wameeleza kutokana na taarifa hizi nyeti kutoka katika ujasusi wa Iran ni kwamba rais wa Marekani ameamua kuachana na mpango wa vita hivyo, akiamini kwamba vita hivi hata wakati wa kipindi cha siku 12 vilisababisha hali kuwa mbaya zaidi katika eneo la Mashariki ya Kati, lakini ni vita ambavyo kwa kiasi fulani vilikuwa vinaingiliwa na mataifa ya kigeni ikiwa ni pamoja na Urusi pamoja na Uchina. Rais wa Marekani alikuja kugundua kwamba ikiwa vita hivyo vingeendelea, ni wazi Urusi ingeingilia kati, lakini pia na washirika wengine wa Iran wangeingilia kati, na hivyo vita hivyo vingekuwa ni vikubwa zaidi. Lakini athari katika vita hivi zilikuwa ni kubwa, kwani hali ya uchumi wa ulimwengu ingeshuka kwa kiwango kikubwa. Moja kati ya mambo ambayo Iran ilikuwa imezingatia ilikuwa ni kufunga mlango bahari wa Hormuz ambao ulikuwa ukisaidia katika usafirishaji wa mafuta pamoja na gesi kote ulimwenguni. Na ikiwa hili lingeendelea, ni wazi Hormuz isingepitika tena na hali ya uchumi wa ulimwengu ingeshuka kwa kiasi kikubwa. Na ndipo ambapo rais wa Marekani akaona hakuna njia za kuendelea na mapigano isipokuwa ni kuvimaliza vita hivyo vilivyodumu kwa siku 12 tu. Hata hivyo, moja kati ya taarifa zingine zinaeleza kwamba ujasusi wa Iran upo kazini wakati wote, ukiangalia ni nini ambacho kinaelezwa na watu wa Israel, na wakati huu wao wamejiandaa vilivyo kwa ajili ya mapambano dhidi ya utawala wa Israel wa Bwana Benjamin Netanyahu. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua mengi yanayojiri duniani kupitia The World News.